Kuna wanafunzi wangu hao ilikuwa kama 37.
Usipokuwa na zoezi huwa huwezi kuyafanya haya mambo.
Ni jioni pengine saa 1, saa 2 uelekea nyumbani. Ukienda nyumbani umechoka, hautaweza kwenda jiunga na watu ambao watumia madawa ya kulevya.
Kuna nyanya za baba ilikuwa kila siku wanifiolea kila siku asema usiende huko utavunjwa, lakini mimi nikasema utavunjwa wapi na watu wacheza kila siku wengi lakini hawavunjiki.
Zamani nilikuwa na ugonjwa kwa kila wakati unashikwa na ugonjwa, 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 lakini mazoezi ndio yaepusha mambo yote.
Alafu wazazi wengine wanasema wavunja kizazi.
Si hivyo, si hivyo. Hiyo tu kama hukuzaa ni baraka tu kupewa kutoka kwa Mungu, lakini kwa hati hutazaa kwa sababu ya zoezi ya acrobatic, hiyo ni uongo.
Niliona yani niweke vikosi viwili, kuna hii mtoto kama atolewa nje hivi, alafu na harusini kwenye mkutano, yani mahali popote, hata kama wewe mwenyewe wataka, sisi twaja. Kama wasema wacha tu raha yangu, hata kama ni kwenye sikukuu hapo Christmas, mwaka mpya na Idi pia.
Sisi tutaka tucheze iwe ni kama kazi yetu. Tukija tuondoka tuenda nchi zingine tunapiga game kama hivi twalipwa ile tutaka kama kazi yetu.